Asanteni sana kwa majina, mimi ni Nywele Sauce. Mimi nimekuja hapa leo, kuna maneno inatuudhi sana, hii mambo ya Kajiado County, na hiyo maneno tunataka kuongelea leo hapa. Hiyo maneno imetuudhi sana, na hiyo maneno ni mambo serious, kwa sababu kuna conman namba Kajiado alitanganya na ODM. Huyu nani, huyu governor Ole Lenku alidanganya na ODM akasimama naye, tukampigia kura akapita. Sasa saa hii ametoroka ODM, ameingia chama zingine, sijui Wiper, chama ya Mavuli. Hiyo chama ya Mavuli bora yeye kupigia kura, sisi ndio tulikupigia kura, na saa hii sasa umegeuka una support mtu wa DCP. Kajiado County si zone ya DCP. Kajiado County ni zone ya ODM na UDA.
Kabisa.
Kwa hivyo sisi kama watu wa Kajiado tunasema hivi, kuna jamaa anaitwa Katoo Ole Metito, Katoo Ole Metito, huyo ndio ndugu yetu na huyo ndio mtu ambaye anafaa kuwa gavana pale.
Kabisa, kabisa.
Huyo jamaa tumeona kazi yake. Huyo jamaa ni State House Controller.
Toboa.
Kiti kubwa, sema kiti kubwa.
Kiti kubwa.
Mtu ambaye ukitaka kuonana na Ruto unaonana na Katoo Ole Metito.
Ole Metito.
Kwa hivyo huyo jamaa ndio tunataka tusimamishe pale.
Kabisa.
Na huyo jamaa kwa broad base. Sisi kama watu wa broad base tunasema two term kwa William Samoei Ruto kwa sababu ya kazi yenye ametufanyia. Jamaa ametujengea affordable. Saa hii Wajaluo wanasalimiana kwa balcony. Jamaa ametujengea SGR. Saa hii Jaluo anaenda nyumbani na 2 hours.
Hii kiti ilikuwa ya Kajiado. Sasa amepita Wajaluo eh?
Kabisa.
Na saa hii Ruto ametujengea stadium. Wajaluo umejua wamekuwa talented na kila kitu. Hata hii kuongea mimi nimekuwa talented na hii. Jaluo amejengewa stadium, anacheza mpira mpaka usiku.
Mano Ole Lenku ko chako dok e
Kwa hivyo sisi tunashukuru William Samoei Ruto, wewe zidi kutufanyia kazi, na tunataka Kajiado ikuwe ni mtu mwenye ana support broad-based government, kwa sababu hatuwezi tupa kaunti ya Kajiado ibaki nyuma. Wale watu wamesimama na Raila tangu zamani. Sasa hivi William Samoei Ruto, usitutupe watu wa Kajiado, usimame na Katoo Ole Metito, usimame na Katoo Ole Metito.
Tito. Tito.
Huyo ndio mtu ambaye anafaa kuendesha governor ya Kajiado County. Kwa hivyo tunaambia huyo Ole Lenku, huyo mkora, huyo mwizi, we are watching you, we are coming for you.
Kabisa.
Round hii hauna chance ya kuhepa. Huyo mtu mwenye anasupport huyo mtu wa koti kubwa, utajua kwa umbwa na yeye.
Yes.
Wacha watu wengine pia waongee. Asanteni.
Haya, asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Joseph Asamba. Na mimi kama Waluhya ambao wanakaa Kajiado, mahali ambayo inaitwa Gataka, tumeona tumekuwa na gavana ambaye anaitwa Joseph Ole Lenku. Hakuna kazi huyu mtu ametufanyia hapa Kajiado. Mvua ikinyesha barabara hazipitiki na huyu mtu hapatikani na tamu yake imeisha. Tunamwambia wewe enda nyumbani, ukae nyumbani. Saa hii hapa Kajiado, sisi Waluhya ambao tunaishi Kajiado na tuko wengi sana, tumeamua ya kwamba gavana wetu mtarajiwa ni Katoo Ole Metito.
Yes.
Katoo Ole Metito ni mtu ambaye anafanya kazi kama State House Controller. Huyu ni mtu ambaye ako karibu na President William Ruto, na sisi kama broad based team tuna propose hapa Kajiado County tukuwe na Katoo Ole Metito ambaye ako karibu na President William Ruto, ndio maendeleo ikitoka State House inaanguka hapa Kajiado mara moja. Watu wa Kajiado, mimi nawaomba ya kwamba tusiangalie mtu mwingine. Ole Lenku na DCP na Wiper wasituletee tena shida ingine ambayo tuko nayo kwa saa hii. Mambo ya Ole Lenku tuwachane nayo, asitupange hapa Kajiado. Kajiado tunaamua ya kwamba tunapatia Katoo Ole Metito kama gavana wa Kajiado 2027. Ule mtu wa mkono wa President William Ruto. Kama ni affordable housing atajenga, kama ni daraja atajenga, kama ni barabara atajenga, kama ni shule atajenga. Kajiado County ibadilike chini yake Katoo Ole Metito. Asanteni sana.
Mwecheche, mwecheche.
Haya.
Kwa majina anaitwa Dr. Miguna Miguna ama Mr. Kidero ama Kan Odoyo. Mimi kama mkaaji wa Kajiado tunasema sasa tumechoka na mambo ya kuchengwa. Tulimchagua Bwana Ole Lenku akaja kwa chama chetu cha ODM. Alivyokuja kwa chama chetu cha ODM tulimpatia kura zote. Alafu baadaye mara ya mwisho anatuama, anarudi kwenda kwa DCP. Anasema yeye ana support senator wa huko ambaye anaitwa Oleseki. Oleseki anasimama na DCP.
Alafu yeye mwenyewe naye anataka kusimama senate. Amemaliza term yake mbili kama gavana, anarudi senate, anaenda kusimama na Wiper.
Aende nyumbani.
Tunasema kwa sauti moja leo kwamba Ole Lenku aende wapi?
Home.
Nyumbani. Ole Lenku aende wapi?
Home achunge ng'ombe.
Nyumbani. Tulitumia nguvu zetu kumsupport na kila aina ya kila kitu ili tumsupport, lakini baadaye haizi rudisha mkono. Hata venye baba amekufa Raila Amolo Odinga mwenye alimsupport wakati Uhuru Kenyatta alikataa asisimame. Juu Uhuru Kenyatta alimtoa jamaa anaitwa David Ole Nkedianye ndiye asimame. So tunaambia Lenku ya kwamba aende wapi? Aende nyumbani.
Home.
Kura yetu kama jamii ya Wajaluo ndani ya Kajiado, na tuko wengi, tuko zaidi ya 30,000 tukichanganya na Waluhya na Wakisii, tuko wengi pia.
Aende chunge.
Sisi tutambulike Kajiado County kama watu wa jamii ya Kajiado, maana tunaishi Rongai, kuna wengine wetu wanaishi Kiserian, Isinya mpaka Kitengela, wote ni watu wa Kajiado.
Kajiado.
Kwa hivyo kwa sauti moja leo tumetangaza na tumedeclare kwamba Katoo Ole Metito ndio tunamsupport kama nani?
Kajiado.
Gavana wa Kajiado. Alafu tunamuomba Katoo Ole Metito siku moja pia awatembelee nyinyi nyote, mseme shida zenu, maana yeye ndiye ako karibu na rais mwenye anafanya kazi. Kwa hivyo kama mtakuwa na shida za barabara, Katoo ataambia rais direct, haitahitaji simu. Kwa hivyo msidanganywe na wakora wenye wakitaka kuona rais mpaka watafute nini? Simu. Yangu kwa leo ni msupport Katoo Ole
Metito.
Asante, asante. Nani Jakabi?
We.